Harambee! Harambee! Nakuru mnasemaje? Eti namna gani? Nionyeshe kwa mkono wale mnasema hivyo. Asante sana. Basi wananchi wa Nakuru, wanachama wa Jubilee na viongozi wetu wote ambao wametukaribisha hapa, nawaomba tafadhali, tutatumia muda mfupi kwa sababu najua kuna wengine wanatungojea kwingine. Kwanza kabisa, nataka kuchukua nafasi hii ya kipekee kuwashukuru viongozi wetu wa pande hii, viongozi wa chama, wale wazee wetu ambao wameongea hapa, kijana wetu Charles Mburu, Mheshimiwa Samuel Arama na timu yako yote na viongozi wa chama cha Jubilee katika kaunti hii ya Nakuru. Ninawashukuru sana ndugu zangu na dada kwa mipango ambayo mmefanya kutukaribisha hapa leo. Jambo la pili, ninawashukuru ndugu zangu nyinyi wote ambao mmekuja hapa na mmeandamana na sisi tangu asubuhi. Kusema ukweli, tumefungua ofisi mbili hapa. Najua tunatarajiwa Subukia, tunatarajiwa kule Molo na kwingine. Tunataka kufungua ofisi za Jubilee katika kaunti ya Nakuru yote na tuende katika kaunti zingine za Jamhuri ya Kenya kuhakikisha kwamba wanachama wa Jubilee wanapata huduma karibu nao, na sisi sote tunajisajili tuwe tayari kwa uchaguzi wa mwaka ujao. Pili, mimi nawaletea salamu kutoka kwa kiongozi wetu wa chama chetu, Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ni wangapi wamepokea salamu za Mheshimiwa Kenyatta, rais wetu? Asante. Tatu, ndugu zangu na dada, huu si wakati wa kawaida katika jamhuri yetu ya Kenya. Mambo ambayo yanafanyika hapa yote mnaelewa. Wakubwa wa serikali wanatuambia eti watoto wameenda shule wote, na sisi tunajua watoto hawajaenda shule. Si mnajua huo ni uongo? Wanatuambia eti kuna mradi mpya na system mpya ya kutoa matibabu kwa mahospitali inaitwa SHA, na sisi wenyewe tunajua haiko. Huo ni ukweli wanasema ama uongo? Sasa leo asubuhi tumekuwa hapa, tumesikia stori nyingi, tumeambiwa na viongozi wengine wa mashinani vile kumekuwa na shida ya usalama hapa, visa vya usalama, shida nyingi, watu wanasumbuka hapa, wanaibiwa na mambo kama hayo. Sisi kama Jubilee tulikuwa kwa serikali na wananchi mlituona tukifanya kazi. Tulisafisha mambo ya elimu, tulitengeneza mambo ya afya. Hata wale vijana ambao mlizungumza hapa kusema tukiingia kwa serikali turudishe Linda Mama, mimi nataka kuhakikishia tutarudisha Linda Mama. Nataka kuhakikishia kwamba tutasafisha elimu hii tena, sekta hii ya elimu, ili wazazi, walimu na wanafunzi tena wafurahie mfumo wa elimu, tukae tukienda mbele. Kwa hivyo sisi tunajua yale ambayo yanatakikana kufanywa. Sisi si wageni kwa serikali, tumekuwa kwa serikali, tuna ujuzi wa kupanga mambo ya nchi yetu, tujipange, tuendelee mbele. Nimekuja kuwaomba tafadhali wananchi, tujiunge sisi wote pamoja, tuchukue kura, tuwe tayari mwaka ujao, Mungu akitujalia, tubadilishe uongozi wa nchi. Nani anakubaliana na mimi? Asante sana. Ndio tunawaambia hawa wangwana, sio chuki, sio fitina, sio kitu ingine. Na sisi tunajua kufanya kazi sawa sawa. Mimi nataka kuomba Jubilee, lakini pia tuko katika United Opposition na dada Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mama Martha Karua, Eugene Wamalwa, Natembeya, hao wote wananchi tunawahakikishia tunataka kutembea pamoja. Ama hamutaki tutembee pamoja? Mnataka tutembee pamoja? Nionyeshe kwa mkono tena wale mnataka tutembee pamoja. Asante. Tutaenda pamoja hata mwisho wa mwezi huu tutarudi hapa tena tukiwa sote pamoja kufanya mkutano.
United Opposition ni kama boma. Kuna nyumba moja hapo ya DCP, nyumba ya Jubilee, nyumba ya PLP, nyumba ya DAP-K, nyumba ya Wiper, lakini sisi sote ni boma moja na tunaangalia upande moja na mlengo wetu ni mmoja wa kuleta mabadiliko katika Jamhuri ya Kenya. Mwisho, nawaomba tafadhali, ndugu na dada, tuungane Nakuru hii ndiyo picha kamili ya Kenya. Tukae kwa umoja na mapenzi na tuhakikishe kwamba hata tukifanya siasa, tufanye siasa ya kuheshimiana, siasa ya kujenga nchi yetu na siasa ya kudumisha amani. Wangapi wanakubaliana na mimi tufanye hivyo? Asante sana. Ninawashukuru kwa mapenzi yenu na mambo yote mmetuambia tumeyachukulia kwa dhati kabisa, na majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakutana tena sasa kuweka mikakati. Hawa ambao wanagombea uchaguzi kwa viti vya Jubilee, ninawahakikishia vile wenzangu wamesema, tutafanya uteuzi wa amani na tutahakikisha kwamba it's fair na candidates wale ambao watachaguliwa na wananchi ndio watagombea viti kwa tikiti yetu. Alafu sisi sote tutakaa pamoja tujenge taifa letu. Mungu na awabariki, musalimie wenzetu nyumbani, muwaambie tuendelee safari hii pamoja, tubadilishe nchi yetu. Tumekubaliana na nyinyi? Nionyeshe kwa mkono wale mnasema tunaenda kubadilisha nchi. Asante sana, Mungu na awabariki. Thank you very much.